Tupo hapa leo katika kuadhimisha siku ya mazingira, tunaungana na wadau wote ambao tunajua kila tarehe 5 tunaadhimisha siku ya mazingira. Sasa tumejumuika na wadau tofauti tofauti siku ya leo. Tuna wanafunzi, tuna waokota taka rejeshi au wanaitwa waste picker, tuna wazalishaji au warejeleshaji ambao ni recycler, lakini pia tuna serikali, wadau kutoka ofisi mbalimbali, ukianzia NEMC, ofisi ya makamu wa rais, tuna asasi za kiraia, lakini pia tuna watoto. Kwa hiyo mjumuiko huu umetujumuisha watu zaidi ya 264 ambao wamerejista leo katika shughuli hii ya kusherehekea siku ya mazingira. Na kama tulivyokuwa pamoja tangu mwanzo mpaka sasa hivi, mmeona tumefanya usafi na tumeona sehemu ikiwa chafu sana na inahitaji umakini na udhibiti wa hali ya juu. Sisi kama asasi pia tunafurahi na tunajua nguvu kwanza yenu nyie kama waandishi wa habari. Kazi yenu ni kubwa sana na tunaithamini na tunaitambua na tunaamini na ni wadau wa mojawapo ambao wamejumuika katika maadhimisho haya ili waweze kuendelea kutoa elimu na kufikisha habari safi kwa jamii. UDEFO katika kushirikiana na wadau mbalimbali kuandaa hii maadhimisho haya, sisi tumelenga hasa hususan kwenye masuala ya kuendeleza fursa hususan kwa vijana katika mnyororo mzima wa uchumi rejeshi, lakini pia wa urejeleshaji, lakini kutumia tena taka. Na hivyo tunatoa mafunzo mbalimbali, lakini tunatoa elimu na tunajijumuisha wadau mbalimbali. Lakini bila kumsahau huyu mwokota taka rejeshi ambaye ni waste picker, ambaye anafanya jitihada kubwa sana katika mnyororo mzima wa uchumi rejeshi au wa udhibiti taka. Kwa hiyo tunatoa mkazo kuwa hawa waokota taka rejeshi waendelee kutambulika katika mifumo, kuanzia mifumo ya halmashauri, ya serikali za mitaa hadi mifumo ya kitaifa ili waweze kufanya kazi vizuri. Lakini pia tunatoa rai kuwa vijana waendelee kushirikishwa, kutengewa bajeti kwa ajili ya kujishughulisha na kupambana na hii fursa katika uchumi rejeshi na masuala ya udhibiti taka. Na tatu, pia tunasisitiza swala la takwimu. Sisi kama asasi tumekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha tuna takwimu katika masuala mazima ya udhibiti taka. Hata mkitembelea mabanda yetu pale mtaona baadhi ya takwimu. Lakini hatuwezi tukafanya maamuzi ambayo ni sahihi kama hatuna takwimu ambazo ni sahihi. Kwa hiyo tunasisitiza sana kwa wadau mbalimbali na kushirikiana na serikali tuwe na mbinu sahihi ya kupata takwimu sahihi ili tuweze kuwa na maamuzi mazuri kutokana na ngazi tofauti. Tunaipongeza sana ofisi ya makamu wa rais kwa kushirikiana na NEMC kwa kuzindua mfumo wa e-mazingira au e-dijitali ambao tunaamini sisi kama wadau utaenda kusaidia na kuongeza tija katika ufanyaji wa kazi na kupunguza masuala mazima ya taka na kuongeza fursa mbalimbali kwa sababu tutapata taarifa ambazo zitatusaidia. Na mwisho kabisa, napenda kuwashukuru wananchi wote, wanafunzi, vijana, wote waliweza kushiriki katika tukio hili. Lakini sisi kama UDEFO pia tunazindua leo, tunatoa ripoti ambayo tumefanya utafiti ndani ya mradi kwa tangu mwaka 2023 Oktoba, ambayo inahusu majukumu ya mzalishaji katika kupunguza taka za plastiki. Kwa hiyo kama unavyojua kauli mbiu inavyosema kudhibiti taka ya plastiki, tunaripoti, tunawakaribisha watu watembelee website waone hii ripoti ya udhibiti taka wa plastiki na majukumu ya mzalishaji ambao imeshirikisha wadau tofauti tofauti na imeweza kuonyesha umuhimu wa kuwa na sera ambazo zitawabana wazalishaji. Kama tunavyojua wazalishaji tunao wengi, lakini wanashiriki vipi basi katika kuzitoa hizi taka za plastiki na taka nyingine ambazo zipo katika mazingira yetu.
Sisi kama mradi tuna lengo la kuboresha ubora wa maji kwenye ziwa Tanganyika, lakini kwa siku kama ya leo tunaangalia ubora wa maji kwenye bahari. Taka zile mnazoziona plastiki tofauti na taka nyingine zozote, zinapotoka huwa kwa kawaida zina utaratibu wa kuyeyuka mdogo mdogo na kwa huoni, lakini kuna kitu tunaita microplastics vinatoka vidogo vidogo vinaingia kwenye maji.
Sasa vile vinaingia kwenye mifumo ya chakula ambayo sisi tunaishia kuila, ndio maana tunaona sasa hivi kuna magonjwa mengi yasiyoambukiza yanaibuka. Lakini pia viumbe hai kwenye maji kule vinapoingia, mfano samaki, wakila zile microplastics wanakufa, wanatoweka. Kwenye baadhi ya maziwa idadi kubwa ya samaki imeanza kupungua. Kwa hiyo mwaka jana ziwa Tanganyika kwa mfano lilifungwa kwa kipindi cha miezi 3 kwa sababu samaki walikuwa wametoweka. Na sababu kubwa ni hiyo. Pamoja na kwamba kuna sababu nyingine labda uvuvi haramu na kadhalika, lakini sababu kubwa ni hiyo kwamba kumekuwa mwingiliano mkubwa sana wa taka na maji na mazingira ambayo wale viumbe kama samaki hawajazoea kuishi. Kwa hiyo wanaishia kufariki. Sasa sisi tumefanya utafiti, lakini pia tukaona kwamba tukabiliane na hili janga la plastiki. Na namna bora ya kuweza kukabiliana nalo ni kutengeneza mfumo wa uchumi ambapo taka hizi za plastiki zinaweza zikatumika kama rasilimali ya kuzalisha bidhaa nyingine. Nchi yetu mwaka jana na mwaka juzi, Mheshimiwa Rais alikuwa na kampeni kubwa sana ya kutengeneza madawati, kwamba shule za msingi na sekondari ziwe na madawati ya kutosha. Kwa maana hiyo miti mingi ilihitajika na kukata mbao kwa ajili ya kutengeneza madawati. Lakini vipi tukitumia chupa hizi za plastiki na taka za plastiki tukafanya recycling, tukatengeneza madawati. Mimi nilikuwa juzi, kwa sababu nasimamia hapa na nchi hizi za ukanda huu wa Ziwa Tanganyika, kuanzia DRC, Burundi, Tanzania na Zambia. Nilikuwa Zambia juzi, nikakutana na mjasiriamali ambaye anazalisha madawati haya ya plastiki kwa wingi sana, na serikali inamuunga mkono. Sasa sisi tumeona kwamba tutenge fedha nyingi kwa ajili ya kuunga wajasiriamali wabunifu, vijana wadogo wadogo wanaotoka mashuleni, wanawake wanaookota hizi chupa za plastiki, kuwapa fedha za kutosha waweze kuzalisha bidhaa ambazo zinaweza zikatumika na zikaokoa mazingira, zikaondoa taka zile kwenye maji, zikaondoa kwenye mitaro, lakini pia zikazalisha bidhaa ambazo tunazihitaji na tutazitumia kwa muda mrefu. Kama Voices, kama CRS, tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 4 za Kitanzania kwa ajili ya kutoa mitaji ama ruzuku kwa vijana na wabunifu wanaofanya waste recycling. Hizi chupa za plastiki na bidhaa nyingine zitokanazo na taka zile ambazo ni ngumu, wanaozalisha mkaa mbadala, wanaozalisha majiko banifu, wanaozalisha as long as zinatoka kwenye taka. Sasa tunahimiza kwa siku ya leo, tuliona tutoe elimu kwenye jamii kwa vitendo, waone kwamba hizi taka tunaweza tukaziokota na tukamkabidhi mjasiriamali kwa wale wanaoonyesha bidhaa zao pale, tukamkabidhi na yeye akaenda akatoa bidhaa nyingine.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.